Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, walipokutana na vijana hao ambao waliuasi wizi wa mifugo, wakazi wamesema kuwa ni bora kudumisha amani wakati wote. Gideon Kibet mwenye umri wa miaka 22 amesema kuwa yeye alihusika na uwizi wa ng'ombe akiwa miaka 10, jambo ambalo amesema kuwa ukosefu wa masomo ulimfanya ajiunge na uhalifu huo, ila kwa sasa yeye amebadilika na kujiingiza kwenye kilimo na biashara ya bodaboda.
Nilianza cattle rustling nikiwa na miaka 10 kuhusu hii maneno ya mzozoro ya Pokot na Marakwet, ndio iliendeza hiyo maneno. Shule nayo tunaenda kwa ugumu, si rahisi vile venye hao watu wetu wenye wako majuu wanaenda shule vizuri. Tumeshiriki katika hii cattle rustling kwa muda na tumeona hii kitu ndo imetufanya tusosane na hao watu wetu hapa ng'ambo. Tumeona hakuna faida mingi sana kwa hii maneno. Afadhali tuende ukulima, tulime.
Kwa upande wake, Denilson Kiptoo ni mkaazi kutoka eneo la Kerio Valley ambaye kwa muda mrefu amekuwa akishuhudia mauaji, akitusimulia kuwa wizi wa mifugo umechangia pakubwa utovu wa usalama, huku akiwaomba wenyeji ambao bado wanashiriki vitendo hivyo kuviasi ili kujiunga na njia mbadala za kupata riziki.
Singependa kushiriki na ninakashifu sana yale yenye yanaendelea kabisa, na ninaomba wenzangu, tafadhali tukishiriki haya haitatufaidi jameni. Naomba tuelimishane na tukae kwa amani na ndugu zetu.
Aidha, wakazi hao wamepata miche kadhaa za mimea ya maembe kama njia moja ya kuwasaidia vijana hao kujimudu kimaisha ambao wameamua kubadilisha mienendo yao.
Tumesikizana na vijana wamesikizana ya kwamba watatumisha amani na kuwachana na mambo ya wizi ya mifugo. Vijana yenye wamekubaliana kuwa reformed wamekuwa zaidi ya 60 na tumefurahia na tumekuja ili kusaidiana pamoja kuona ya kwamba kuna njia yenye wanaweza fanikisha maisha yao. Na leo tumekuja na miche ya maembe kusaidia hawa ili wakue.
Naibu kamishna huyo amedokeza kuwa zaidi ya silaha 85 na risasi kadhaa zimerejeshwa, huku vijana zaidi ya 60 wakiuasi uwizi wa mifugo ambao umekuwa kitovu cha ukosefu wa usalama kwa muda mrefu.
Mikakati ambayo tumeweka kwa sasa hivi, tumekuwa na hii dusk to dawn curfew ambayo tunashukuru imeweza kuzaa matunda. Alafu pia tumekuwa na mambo hii ya voluntary surrendering of firearms, na pia tunafurahi sana kwa sababu wameitikia. Takriban sasa hivi tumeweza kupata silaha takriban 85 hivi. Hizi ni bunduki tunaweza kusema. Alafu pia tumeweza kupata risasi kadhaa. Kwa hivyo ndio maana nikasema they have responded well. Yani silaha zimerudishwa na tunaendelea, kwa sababu hii sio jambo la kufanya mara moja, lazima unaenda hatua baada ya ingine. Kwa hivyo tunaamini na tuna imani kama serikali silaha itapatikana na kila kitu itaenda vizuri.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.